Oye! Naomba wote tunyoshe mikono. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu makamu mwenyekiti na Rais wa Zanzibar, ndugu makamu wa rais, ndugu makamu mwenyekiti, ndugu marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, wajumbe wa kamati kuu, lakini vile vile tuna watu ambao waligombea urais kupitia CCM na ndugu viongozi wote, muda umekwenda na ndugu Magufuli anataka kusema leo. Sitaki kuchukua muda mrefu. Niko hapa kuwaalika baadhi ya viongozi. Nichukue nafasi hii kumwalika Waziri Mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu, mzee wetu Joseph Sinde Warioba. Mzee Warioba, karibu.
Tumethubutu na tumeweza. Tumethubutu na tumeweza. Tuzidi kujenga taifa.
Sawa. CCM oye! Dar es Salaam oye! Tanzania oye! Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri pamoja na viongozi wote ambao tuko hapa, ili kuzingatia muda, kama alivyosema Makongoro, leo ni siku ya uzinduzi. Kwa hiyo hatutasema mengi, na kama alivyosema tutakutana huko tuelezane. Leo siku ya uzinduzi, Magufuli na Samia wanatoka hapa na ilani hii. Ilani hii ina kurasa, nikipata mfano wa Magufuli, ina kurasa 236. Mambo yote ambayo CCM iliahidi miaka 5, miaka 10 iliyopita, taarifa yake iko hapa. Mafanikio tuliyopata, matatizo tuliyopata, na jinsi tulivyojipanga kwa miaka 5 ijayo. Ndugu Magufuli na Mama Samia watatuongoza sisi wote kuwaeleza Watanzania ilani hii, na sisi tutakuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo leo sitazungumzia ilani, lakini nawaahidi katika miezi miwili hii nitashiriki kikamilifu kuieleza ilani hii. Leo ningependa tu kwa muda mfupi nilionao nijaribu kuwatambulisha wagombea wetu. Wao wataeleza sera, lakini hawawezi kujieleza wao wenyewe. Hiyo itakuwa kazi yetu na inabidi tuianze sasa. Kwa nini Magufuli? Kwa nini Samia? Mkutano mkuu wa CCM ulisikiliza maombi ya wana CCM. Wana CCM Walitaka mgombea ama wagombea ambao ni wachapakazi. Walitaka wagombea ambao ni waadilifu. Walitaka wagombea ambao ni wazalendo. Kuna sifa nyingine nyingi, mimi nitazieleza hizi tatu kwa hawa wagombea wetu. Magufuli mnamfahamu, mmemuona kwenye runinga, mmesikiliza kwenye redio, na baadhi yenu mmekutana naye. Ni mchapakazi kweli kweli, na hana masihara wakati wa kazi. Anachapa kazi ofisini, anachapa kazi kwenye site. Mmemwona miaka 20 aliyokuwa katika serikali, pote pale alipokwenda mmeona kazi yake, iwe ni ardhi, iwe ni uvuvi. Akafika mahali hata kuwafundisha wananchi haki zao, sio kusimamia tu, lakini kuwafanya wananchi waelewe haki zao. Na huwa mkali, hataki kazi ya ovyo ovyo, na kazi aliyofanya matunda yake yanaonekana. Tuchukue upande wa ujenzi, matunda yake yanaonekana. Mimi natoka Mara, miaka si mingi, watu wa Mara walipokuwa wanataka kuja Dar es Salaam walikuwa wanapitia Nairobi. Leo tunapitia Nairobi, si imekuwa historia? Watu wa Kagera walikuwa wanapitia Nairobi, wanapitia Uganda. Siku hizi wanapita huko. Ni kazi ya Magufuli. Siku hizi unaweza kutoka Mtwara ukafika Bukoba kwa barabara ya lami, na barabara anataka hakikishe kwamba imejengwa kwa kiwango. Kama sio kiwango anakataa. Nyinyi watu wa Dar es Salaam mnafahamu, watu mnaokaa kando kando ya Kilwa Road, Kurasini na Mbagala mnafahamu, kuna wakubwa walijenga barabara, akaenda akaiangalia, haikuwa imefikia viwango, akaikataa, wakarudia kwa fedha zao. Ni mtu makini. Kwa hiyo kwa uchapakazi. Ya pili, uadilifu. Uadilifu. Miaka 20 iliyopita Rais Mkapa alinipa heshima ya kuongoza tume ya kuchunguza rushwa katika nchi hii. Tuliifanya ile kazi, na kitu kimojawapo tulichofanya ilikuwa ni kutafuta chanzo cha rushwa. Katika taarifa ile mkisoma, tumeainisha vyanzo vya rushwa ndogo ndogo, vyanzo vya rushwa kubwa, yaani ufisadi. Taarifa ile iligundua kwamba ufisadi zaidi uko katika ujenzi, na mifano ambayo tumeitoa katika taarifa ile inahusu ujenzi. Fedha zilikuwa zinatolewa nyingi, barabara hazijengwi kwa kiwango. Miaka 20 iliyopita Magufuli, kati ya miaka 20 aliyo serikalini, miaka 15 amekuwa kwenye ujenzi. Je, kipindi hicho mmesikia ufisadi wa ujenzi? Tumesikia ufisadi wa EPA, ufisadi wa Richmond, ufisadi wa Dowans, ufisadi wa Tokomeza, ufisadi wa escrow, lakini sio ujenzi.
Ujenzi mahali popote duniani ndio penye ufisadi. Anayesimamia ujenzi anakuwa tajiri kwa fedha haramu. Magufuli angetaka kuchukua hata 1% tu ya gharama la daraja la Rufiji ama 1% ya daraja la Malagarasi ama 1% ya daraja la Kigamboni, angekuwa anaelea kwenye fedha za haramu. Lakini kazi yake yeye amekuwa ni kusimamia tuweze kupata miundombinu imara. Huwezi. Katika ile taarifa tulisema hivi, chanzo kikubwa cha ufisadi ni viongozi kuwa karibu na matajiri. Ndiyo sababu ya kwanza kabisa ya ufisadi. Mmemwona Magufuli akiwa karibu na matajiri, anakuwa na nyinyi huko kwenye site, na huyo ndiye kiongozi tunayemtaka, kwa sababu taifa letu lina matatizo ya kuporomoka maadili. Tunahitaji kiongozi mwenye maadili.